Haya mpaka lini?
Mpaka aliyetuahidi kuja kutuchukua afanye hivyo.
Na asipofanya hivyo je?
Nitaendelea nikimgoja.
Hivi kaka Mungu.
Nenda shule kafanye yako. Alafu kumbuka, pesa ya ada niliyochangia inatoka katika kazi hii. Au baniani mbaya kiatu chake dawa. Mwisho wa ubaya ni aibu. Subiria kumbuka kwangu, ingawa utachelewa sana.
Hii saa 3 nimeshachelewa shule.
Kavue gwanda kule season za Kikorea. Ndio opportunity kubwa ambayo wanafunzi wengi ambao wanaitaka. Ila chimbo lako wewe litakuwa lina faida sana. Ana full cha Kori, BNG, bila kumsahau Emily. Safi kama kwa mzee safi.
Sina ujinga huo. Ni bora nipate adhabu shule, mradi niwe shule.
Siwezi kulewa pilipili kama choro.
Shwari.
Inakuwaje?
Inakuwa bila kumwagilia.
Sema poa, na maongezi na wewe.
Una shida nani? Wewe dada vipi? Sio kila kidonda kina mfanzi. Vingine asali vinafanyuki.
Oh, noma hiyo dogo, umesikia? Noma dogo. Tulia.
Wewe mdingi, mwambie danga lako. Mimi mwenyewe nina uwezo wa kumiliki huyo. Sawa. Asicheki kifua akanichukulia poa. Nimevunga kwa ajili yako. La sivyo ningekinukisha hapo. Mwambie achunge pango lake la meno. Umenisoma wewe? Mimi nakutaka wewe tuongee.
Baby. Pole, kaa chini. Sikiza nikwambie kitu. Yule mimi ni mtoto wangu.
Mtoto wako?
Kabisa. Sema nini yule mtoto jeuri, unaelewa? Ila naomba unisamehe mimi, unaelewa? Sasa ngoja nikamsikilize.
Sawa.
Afu nitakuja. Wewe nini sasa?
Mimi nimekuja kufuata wewe, nataka niongee na wewe.
Sasa ungenisubiri nyumbani mpaka nikuje.
Sana kusubiri home vipi?
Sasa kwa nini uje kuniharibia kwa starehe zangu?
Ile shida maana ndo maana nimekufuata.
Sitaki uje kuniharibia, nimekwambia. Kama una shida nisubiri nyumbani. Kwa mambo yangu usiniingilie. Usije kuniharibia starehe zangu, nenda nyumbani.
Wapo wale.
Oya madharau sipendi ujue. Nitakuharibu ujue. Dogo nitakuharibu. Nenda nyumbani. Unaenda wewe?
Safari mademu kama wote. Yaani bichi ya kipindi hichi kila mtu apata enjoy yani. Yaani mtaniambia.
Sema ndo hivyo, sio mnatuletea mademu wa kule ndichi kule. Inakuwa sio poa yani.
Mademu wa kipindi hichi nilivyowapanga.
Yaani Filipo, huyo bwana huyo peke yake ndo bado mama.
Tatizo nini sasa mwanangu?
Wewe hujatoa mchango mpaka sasa hivi unafikiri inakuwaje?
Mchongo si bado au sio bwana?
Tatizo pesa, yaani kisha kuna mpango wako shaka.
Hilo sio tatizo kwangu sasa.
Sasa unaleta lini sasa?
Sasa wote mwanangu mnashadidia kuhusu mimi kumaliza hela sio?
Wote tutakuwa ndo mtata.
Tatizo unazingua. Sasa unasikiza nikwambie sasa. Mimi nakujua show zako kwamba yeye yani ukifanya kweli ile umefanya kweli.
Kama unamwamini fresh sio mbaya.
Anti, dada. Mambo.
Poa.
Shwari.
Shwari.
Au sio? Oh, napita nini na malingo kiivo vipi na kwa?
Kwani uko unasemaje?
Mimi nataka kilongalonga hicho.
Unasema
Hicho hapo.
yaani nikupe simu yangu?
Kwa hiyo haiwezekani au?
Naanzaje mfano kukupa simu yangu?
Sikia, kwa hiyo unataka tuanze kushurutishana hapa nini na kwa sio poa yani. Kwa hiyo unakaza hutaki kunipa au vipi?
Sasa mimi nitakupaje simu yangu?
Tolo hii.
Weka nini sasa?
Oya, Mungu mfanya nini sasa? Mfanya nini kitaani hapa Mungu? Michongo naniletea sio michongo unajua. Kwa sababu ya kitoka kwako fiki kituo chake kitakuwa wapi?
Kausha mwanangu, kwani wewe hujui kama hizi ndo kazi zangu?
Au kwa sababu nimewakaribisha mtaani kwangu, si ndio?
Wewe nini kwani ndugu yako yule?
Hata kama sio ndugu yangu, unajua ananibia kitaani hapa. Kijio kitaama hichi.
Ah, kwa hiyo unang'aka kwa sababu ya kitaa chako, si ndio?
Kijio kitaama hichi. Tuchukuliane poa.
We Filipo we, we Filipo.
Barida tu haina noma mwanangu.
We Filipo we.
Ah, acha michongo hiyo bwana hiyo.
We Filipo, wewe. Nyinyi mmesema mchango wa bichi, mtu ndo ana force hivyo apate hela tunde bichi. Hata mimi angepita mimi mwenyewe nakula tu.
Bwana.
Ndo manake
Mambo haya fanyeni huko. Sasa michongo hiyo bwana, nyinyi vipi?
michongo hiyo sio hiyo.
Ah.
Hello wangu mwandani, uhali gani? Nimekumisi si utani, si utani. Penzi lako burudani, burudani. Nimevimisi vitamu, vitamu. Nimekuzoea, zoea. Penzi tumwage mbolea, mbolea. Nimekuzoea, zoea. Penzi tumwage mbolea, mbolea. Hali bado siyo shwari, usijali mwandani. Ipo siku tajidai na utajivinjari. Hala hala baby, nimechoka kuwa bachela. Hala hala baby, hala hala baby, nimechoka kuwa bachela. Hala hala baby. Mapenzi matamu, kimpata naye kupenda kweli, uishiwi hamu. Penzi
Kwa hiyo tafuta watu wa kuwakana.
Niamini babu Msela, simu umenunulia juzi tu, yoje leo nifanye unyama kama huo.
Ah. Mimi ni nyao. Paka wapya hawanisumbui hata kidogo. Kama kweli hiyo simu umeporwa, basi itapatikana. Hebu niambie wamekupora sehemu gani?
Basi mwenyewe nimepolwa hapo. Huo mtaa hapo chini kuna vijana fulani wanakaga pale chini hapo bondeni. Ndio waliponipola.
Hapo kati.
Eh.
Hii kesi imeisha. Kama kweli umeporwa, basi amini usiamini kwamba hii kesi imeisha. Ila kama unanidanganya, basi atakuwa majanga mengi.
Sikudanganya. Nakupenda.
Halo? Oya, wewe vipi? Poa, nakuja. Baby. Acha mimi nitoke. Haya maji tutamalizia. Tutaonana basi sawa? Sikiliza wewe boya. Kitambo wakati Simba anafanya yangu, sikuweza kuvuka mipaka ya chui. Kwa kuwa kucha ndio silaha yetu. Iweje wewe ukiuke kanuni?
Sijakusoma mzee baba. Funguka, sio unajibana bana tu kama
Mwanamwali au sio? Sikiza nikupange. Mwindaji wa kweli atambi katika pori la nyumbani. Sasa nakupa siku ya leo uulizie, au kama ni wewe urudishe simu ya demu wangu, la sivyo madamu patamwagika.
Wow. Warembo. Karibuni warembo.
Shikamoo baba.
Eh? Ah, madharau hayo. Shikamo ya nini? Hamjui kama shikamo inazeesha? Haya, haya. Asante. Haya, karibuni.
Tuko tunamuulizia Asnati.
Asnati?
Ndio.
Asnati. Kwani amewaambia anakaa hapa?
Ndio, alituambia anaishi hapa.
Hapana, humu ndani hakai Asnati. Labda mmepotea nyumba. Ila tuachane na hayo mambo ya Asnati. Hivi nyinyi mnakaa wapi?
Hapo mbele.
Mbele? Hapa hapa mtaani? Ah. Nikwambieni kitu. Najua nyinyi ni watoto warembo sana. Ni wazuri kupita maelezo na mimi nimewaelewa. Sasa mimi nataka niwape ofa. Najua kusoma kupo na mapenzi yapo. Eh? Nimewapenda. I love you too wote wawili. I love you so much. Eh? Yaani mimi nataka niwe babu jinga kwenu na mtakula vyangu sana kama mtatunza siri. Naanza na hii sasa, umesikia eh? Na hii iwe siri yenu. Umesikia baby eh? Kamata kwanza. Kamata baby. Hiyo buku. Ukija tena 10, 20 haina shida. Umesikia? Yaani haina shida na hiyo inatakiwa iwe siri yenu.
Zulfa. Sakina.
Marafiki zako hao.
Twende.
Sasa baadaye. Mama, makini eh? Eh. Bukua mwanangu.
Sema tu shida yako sasa, mimi nataka kuondoka.
Nimeibiwa simu. Utaposikia mtu anaiuza, tafadhali naomba unijulishe, sitakuacha mikono mitupu.
Hello wangu mwandani, uhali gani? Nimekumisi si utani, si utani. Penzi lako burudani, burudani.
Wewe dereva sinia wewe. Ah, unataka kucheua si ndio eh?
Unaachia tu. Sasa habari gani hizo tunachalaziana watu wote wasikie au nini?
Ah, unaona noma eh? Si ndio? Hujatoka chooni habari gani nini? Hujatoka chooni si umekula ushashiba ushaviviwa?
Sasa kwenda chooni si kawaida au tatizo liko wapi?
Sio michongo gani si unakula vya kwangu wewe?
Barida, kwani tatizo liko wapi sasa? Tatizo liko wapi?
Poa, haina noma. Nipatie.
Changu mimi sijatoka bado. Nimesema nikitoka mimi.
Sasa hizo dharau wewe unaniambia mimi nikifika utanipa hizo dharau ukisikia?
Kwani wewe unataka nini?
Mimi nataka unipe simu.
Sijakuelewa.
Nipe simu. Oya, simu ya simu ile ya demu wangu ujue, usinizingue ujue.
Nishaacha mimi Mimi sina simu yani. Alafu sasa mimi si nimemsaula yule, kwani nimekusaula wewe? Kwanza mimi nataka nifanye huo msaada.
Oya, sikiliza. Wewe unadharau au sio? Unadharau?
Kwa hiyo unasemaje sasa?
Wewe unasemaje?
Kivyovyote utakapoamua fresh tu, fresh tu.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Mimi sina.
Alafu usiniingilie katika maisha yangu. Usiniingilie katika maisha yangu. Nakwambia
Mimi nitakuzikua ujue. Nitakuzikua ujue. Vipi ujue mimi nakuheshimu ujue,
wewe usizingue.
Jamani nini tena hapa baba?
nitakuzikua.
Niache mimi
Mwache bwana. Mzee vipi? Mzee kama ni kitu gani sasa hivi?
unasemaje wewe?
Nini? Mzee vipi?
Si wewe mwenzio
Ah, unatutia aibu bwana, kila siku kelele. Wewe vipi bwana?
nini?
Unaonaje?
Nataka simu ya demu wangu.
Ah, kashia zako mbele.
Wewe mimi nitakukutua ujue wewe.
Mutue nani?
Alafu unajua unavua nguo ujue, tutakusaula hapa afu watu wote waje washangae hapa.
Unatutia aibu wewe mzee.
Wewe usinizingue, usiniweke kidesi mimi.
Mimi sizingue nini? Mimi nakuchana vile vile yani nikuwekee wewe nani?
Unazingua mdingi.
Wewe wewe kwa.
Wewe unaonaje?
Ah, mnanichangia.
Ndio, kwani unaonaje?
Ndio fresh tu.
Ah, mnakomaa.
Ndio.
Wewe nini unatuchukuliaje kwani?
Ndio. Alafu wewe
Nini? Wewe sasa unampiga nani? Siambia ukweli. Wewe vipi mzee kafu nini?
nyie msinizingue ujue mimi.
Tusikuzingue kitu gani?
Wewe ndio usizingue kwa sababu
Sasa kwa taarifa mimi mjengo nauza. Alafu wewe utakwenda kudanga mbele ya safari na wewe utakwenda kuolewa huko.
Uza.
kuhusu kuuza nyumba barida tu, yani nyula mimi kwangu nyula. Sababu mimi mtoto wa kiume, watakaopata tabu au mademu wako, yani hao watoto wako wa kike hao, sio mimi yani. Afu ile gari si umepeleka kule gereji kule, afu umeshindwa kuigomboa, mimi naenda kuigomboa, na vishindo kuigomboa afu mimi nasema.
Wewe unatafuta kulogwa. Unatafuta kulogwa.
Mimi mwenyewe kuzaliwa na wewe tu peke yake mimi nishalogwa yani. Sasa kulogwa nini tena kingine? Mimi nganganga wewe.
Wewe una uganganga gani wewe wewe tu wewe? Wewe nganganga ungekuwa nganganga ungelala hapo unakula vya kwangu wewe. Wewe si unakula tu unakula kama kuku wewe. Sasa kesi yangu ya simu iko pale pale. Wewe Usipoleta na kumaliza. Tena nachukua kisu na kuchinja usiku na kufukia. Malaya mkubwa wewe.
Ah, bwana wewe vipi?
Wewe dogo wewe. Sasa kwa taarifa yako mimi usiku nakuvizia na kisu wewe. Na kuchinja kama kuku wangu na sina kesi. Eh, nakufukia humu ndani malaya wewe.
Au sio? Kumbe unanivuzia, kumbe unanivizia.
Eh, kisu cha shingo tu.
Tupige kavukavu yani, tupige kavukavu afu uone sasa.
Sina hasara mimi. Mimi ndo mzee wa damu kwa taarifa yako.
Mimi mwenyewe nakutililisha wewe na mademu zako wote yani.
Nakwambia mimi saa moja simu irudi. Bora nibakie na watoto kike kuliko kubakia na wewe mtoto kiume shoga.
Au sio? Wewe mbwizi tuna mbito.
Kwenda zako bwana, nenda bwana.
Sana naye umeona.
Nenda zako.
Seka.
Vipi Shemelo?
Shwari, mambo?
Poa. Vipi huyu mwamba kangaza pande hizi?
Mie bwana, nashukuru kwa yote. Zamani ulikuwa unanipa shida sana kuelewa lugha yako, ila kwa sasa unipi shida. Yu, vipi nikuitie au unaingia ndani?
Mimi sizami ndichi, kama vipi wewe muite tu hapa. Mimi namsikilizia pumzi.
Sio vizuri, ungeingia ukamsubiri hapa nikakuitia.
Fresh basi.
Hello wangu mwandani, uhali gani? Nimekumisi si utani, si utani. Penzi lako burudani, burudani. Nimevimisi vitamu, vitamu. Nimekuzoea,
Oya janja vipi? Kulikoni mishale hii?
Chongo mchongoma sister. Kausha mwanangu. Nimekusoma nimeteleza kama vipi. Ila ni hivi. Mdingi kamsomea makala kinyama ya. Unajua ile tambo nililokuseli. Kumbe nilimpola demu wako umeshasoma.
Kwa hiyo
Wewe unamsoma poa sana ni mdingi akianza kuzingua. Kama lipo mimi nikudakishe mkwanja alafu mimi nirudishie.
Bado 20.
Kuna jambo nimefanyia. Baada ya masaa kadhaa nini mimi na kudakisha yani usijali wala.
Wewe sasa hivi inabidi utulie, mimi nishakupa simu hiyo.
Nimekumisi si utani, si utani.
Baba. Tena uishie hapo hapo.
Penzi lako burudani, burudani.
Mwenzio gari lako. Tripu mchanga, tripu kokoto. Nikabebe kokoto tupu vipi? Wale wenye simenti zao watapiga nini tofali nikiwanufaisha mwaga zege tu? Baba, ukijihisi umebanwa shuka, maana uliipanda imejaa. Ila wale wa level 6 acha wale upepo wa dirishani.
Sasa upo unaotaka.
Upo hapo. Sitaki nikunaye. Mara.
Wewe nini sasa? Unataka kusema nini sasa? Wewe si unyamaze hiyo ndio. Hela unataka? Nikupe hela hii hapo. Ashika hiyo. Ndio uende sasa nyumbani.
Wewe nenda wewe.
Aende nyumbani. Eh, nenda.
Ili niloliona ili nitakuja kulimaliza huko huko. Ngoja kwanza nianze na hili la hapa.
Huko hapa hapa sasa.
Hapa njoo.
Wapi?
Si uje hapa.
Wewe mimi.
Wewe hapo kwa nini naongea na yule?
Yule akashaondoka.
Yule anamalizana naye nyumbani, naanza na wewe.
Unaongea yule.
Vipi?
Vipi nini?
Vipi kuhusu hichi?
Nini sio nini?
Kuhusu hela, kuhusu nini vipi?
Hela nimempa mdogo wako ya shule akatumie.
Kimsingi gani?
Kimsingi shemeji yangu huyo.
Kwa hiyo waga mnapeana yani, mnapeanaga yani.
Kwa leo tu hiyo hiyo mara moja yule peke yake basi.
Wewe usijifanye wewe umechanganyikiwa.
Wewe usichanganyikiwe. Unajifanya umechanganyikiwa wakati watu wamechanganyikiwa zaidi ya wewe. Ni huyu nani?
Mbona akili timamu kweli wewe?
Nani kwa nani timamu? Wewe, mimi.
Mimi wewe.
Wewe ndio mimi si ndio huyo nani? Yule anajua yule.
Hello wangu mwandani, uhali gani? Nimekumisi si utani, si.
Kama mtu mwenye uhai. Hilo begi limeibiwa katika mazingira yapi?
Mimi nilikuwa nimerudisha nimeweka hapo, nimeenda kuongea na baba kwa nimerudi sijalikuta.
Hamna mtu yote ulimuona anazama ndichi wakati unabonga na mshua?
Nilimwona kamua ameingia huku hajatoka mpaka sasa hivi.
Mo. Oh! Wewe sikia. Weka usha. Sawa. Alafu begi litapatikana. Alafu na hiyo 10,000 nani kakupa? Maana usawa huu, alafu mwanafunzi. Au umeanza kutafuta degree ili umshinde Leila ngazi ya cheti?
Hapana, amenipa gota.
Kwa mkataba upi?
Nilimkuta na Dalila kule. Kumwomba nini ndo amenipa.
Marhaba. Hebu kaa chini. Hivi Asnati, unafahamu taratibu na sheria za shule yetu? Taratibu na sheria ya shule yetu haturuhusu mwanafunzi kuja na mfuko wa rambo. Lakini wewe umelifanya hilo. Ina maana unakiuka taratibu zetu. Hivi kuna kitu ambacho kimejificha hapa shule? Taratibu na sheria zote ziko wazi kwa kila mwanafunzi, anafahamu nini ambacho anatakiwa akifanya. Kwa nini unakiuka?
Hapana, sio hivyo mwalimu. Begi yangu nimeibiwa. Hivyo nimeona sio vyema kukaa nyumbani wakati wenzangu wanaendelea na masomo.
Ina maana wewe huna wazazi? Ukafikisha taarifa kwamba umepoteza begi ili uweze kukupatia lingine uweze kufika shule.
Nilimwambia.
Oh. Sasa nakuagiza. Naomba unisikilize kwa makini Asnati. Nakuomba usije shule mpaka uje na mzazi wako. Nafikiri umenielewa. Asnati. Zisizidi siku mbili. Umeshamleta mzazi.
Kulikoni Asnati? Na sasa hivi ni muda wa darasani. Unaenda wapi?
Nenda nyumbani, mwalimu amenifukuza. Begi langu limeibiwa, nimekuja na mfuko.
Ina maana Asnati, babako ashindwa kununulia begi eh?
Hana hela, angekuwa na hela angeninunulia.
Sio kweli,
Na wakati jana alikuwa anajitambia na hela, leo hii anasema hana hela ya kununulia begi.
sio kweli. Au kazania Asnati.
Mkazanie. Unajisikiaje unatembea na lambo?
Unajua nini? Baba anapenda sana mimi nisome. Ukiona mpaka hajafanya hivi basi hana hela.
Yaani nyie familia yenu ya kizembe kweli. Wewe peke yako ndo msomi, wengine hivi unahisi kuna mtu atakaye kukazania kweli? Jikazanie mwenyewe.
Bora sana. Sawa.
Sikiliza ndugu yangu. Mimi nimeshamaliza kusoma kitambo sana ujue, si ndio? Sasa huko shule mimi nafuata nini? Au kuna shida gani?
Ni katika namna bora ya kimaadili na kitaaluma. Maana kuna jambo mwanao amelifanya limenishtua sana.
Ameshaanza kutembelea mikono badala ya miguu.
Sikuwa na maana hiyo.
Sasa kumbe lipi lililokushtua?
Mimi nafikiri unafahamu taratibu na sheria za shule. Mwanafunzi haruhusiwi kuja na mfuko wa rambo shule. Lakini mwanao amelifanya hivyo. Na ndio maana tunahitaji kukuona wewe.
Kama kweli nimeamini kusoma shule. Sasa begi vinahusiana nini katika elimu ya mwanafunzi? Acha ujinga wewe. Tumekupa zamana, zaminika basi, afu jiongeze vile vile. Oya wewe Mungu. Acha ubwege huo bwana, sisi tunakusubiri wewe hapa. Yaani unalala huko ndani utafikiri unajua nini gharama ya kujenga nyumba. Wewe bwege. Unakoroma tunakoroma tu osi eh.
Afu ujue mna bananga. Nitakuja kukinukisha afu mtanichukulia mimi kama kavu yani.
Na badanga nini mtoto wa kiume nakwambia kila siku.
Wala.
Na badanga kitu gani sasa? Sasa wewe unafanya utoto wa watoto wa ndugu zako watafanya nini? Sipendi ujue. Sasa sikilizeni, mimi nimewaita hapa. Kuna matokeo mengi yanatokea huko ndani. Ila hili tukio la kurudisha nyuma maendeleo ya mtu ambaye amejivua upumbavu sijalipenda. Naomba rudisheni begi la Asnati.
Sijakusoma mshua yani.
Awe boy, hujamsoma vipi? Nenda kwa Gota kachukue begi. Hamna habari za kuzungushana hapa. Acha kuzingua.
Jamani, yani mnakaa vizuri nyie. Mbona nisubiri mimi nini? Sasa sikilizeni. Naomba kila mtu atulie hapo hapo. Niwafanyie kitu fulani hivi au ili watu wanione na mimi.
Maliza. Ila wewe Leila, naomba ukimaliza mambo yako nitafute na mazungumzo na wewe, sawa?
Haina mbaya.
Na mazungumzo na wewe.
Haina mbaya.
Pia wewe fundi wa kudanga, baada ya kumalizana na mdingi ide kwa mimi. Sawa.
Shwari tu.
Sikia wewe. Kabla ya kumalizana na wewe yote, naomba tumalizane kwanza mimi na wewe.
Mbona kila mtu ananihitaji vipi bwana?
Nilikuwa najiandaa kwenda madrasa, ila mtihani wa kiutu uzima umenikuta. Nilikuwa naomba unisaidie kiasi cha pesa kidogo ili niweze kujistiri, maana naona aibu kumwambia baba.
Acha ujinga mtoto wa kike. Jiongeze basi. Ina maana wewe hapo ulipo hujakomaa? Ni mtoto mdogo sana, ni mtoto mng'aa, mchanga mwenyewe hujakomaa eh. Na hata kama hujakomaa, mbona wapo watu wanaokula embe mbichi kwa chumvi? Wala wasubiri hivi. Itakuwa vizuri sana kama ukiwapa nafasi. Ili mradi upunguze huo matonya. Maana ni matonya wewe. Ah! Alafu mchana wa leo niliona Gota anakupatia shilingi 10,000. Umeipeleka?
Poa, ni aje?
Shwari. Shwari.
Nyua vipi? Kuna kitu gani kinaendelea?
Mengine akupite. Tangu lini kijola kikavaliwa na kibagarashia? Haya tena. Wale wa madrasa ndo twende madrasa tukasome haya zitupatie pesa. Ila usipofuzu ndugu yangu, usisite kunifuata mtoto wa mama. Nitakupatia mbinu mbadala jinsi gani watoto wa kike tuna uwezo wa kuishi mjini.
Afu wewe fundi wa kudanga. Yaani danga lako limekuingiza chakabovu yani. Hiyo simu alokupatia nahitaji faster.
Leila. Leila.
Be. Be.
Mama, simu yako ina vocha kidogo. Kuna mtu anataka kumlizia tambo. Si unajua tena simu yangu imeisha mambo.
Ina vocha ko. Kifurushi cha wiki mchezo. Yaani hapa salio kama goti.
Poa. Vipi basi? Hebu nitolee loki hii. Sasa mimi nitaongea vipi?
Kuna kuangalia tu kuchukua mbwewe. Yaache mchezo. Matokeo yako unarudishia mimi mwenyewe.
Poa. Wewe vipi, mbona sikuelewi? Sio heshima gani uliokuwa nayo? Wewe hata kama nikiongea na simu hapa ujue naongea na ujue naongea na nani, si ndio? Hebu jikatae bwana. Mimi sitakurudishia simu yako. Tatizo liko wapi? Au una mind? Ingia ndani niongee, mimi nikimaliza nitakurudishia simu yako.
Hayaga.
Nati, hauko sawa leo. Kulikoni lakini?
Hapana, mbona niko sawa.
Hapana Asnati, mficha malazi mauti mumbua. Hata ustazi amegundua leo uko sawa, ndio maana akashindwa kukupa zoezi lolote.
Na ukumbuke kuwa wiki ijayo tuna mashindano ya Qur'an. Wewe ndio tunakutegemea Asnati. Naomba usituangushe.
Ni kweli siko sawa leo, ila nitajaribu kuongea na ustazani na imani atanisaidia.
Sawa Asnati, fanya hivyo, tunakutegemea wewe, usituangushe.
Wewe bro, mimi sioni sababu ya kutonipa changu wakati wewe kodo yako unaiona. Kama vipi nipe changu kama zena ndugu yako.
Unajua mimi silisomi ilichezwe.
Ulisomi vipi? Ndio hivyo mwizi kaibiwa.
Basi barida kama vipi nini? Nirudishie yani ile sati yangu yani. Ushanisoma eh? Afu mimi naenda kulipiga sasa hivi nakuletea.
Una uhakika litakuja hapa?
Mimi nakwambia soon tu yani kama vipi nidakishe wa.
Juma, oya. Michezo ndio kwanza linaanza.
Sawa.
Wewe matatizo gani?
Matatizo ndio hiyo. Matatizo nani? Matatizo ya nini?
Wewe unashangaa shangaa vipi?
Ushangaa wewe?
Mbona sikuelewi?
Kuelewa nani? Si ndio hiyo sikuelewi nani huyo? Sauda.
Be. Karibu.
Hapo bila kukaribishwa kwa hiki ambacho nimekutana nacho huko. Ni lazima ningefika na nikae niseme kile ambacho kimenileta.
Kumekutokea nini tena?
Unajua dunia ina mambo mengi sana ya kujifunza. Na ndio maana Waswahili walisema elimu haina ukomo.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Nielewi.
Umekuja hapa mafumbo si nini na nini, umeona si nini? Niambie kwa ulichokiona huko njiani kitu gani?
Si huyu mzee wako, huyu nani unaumuita huyu nani mzee wako wewe?
Wewe yule sio mzee wangu, mimi yule bebi wangu.
Huyo ndio si bibi wako wewe? Nani?
Eh.
Si huyu mzee huyu uliosema ile uliniambia ile siku ile pale kuhusu ile simu. Simu yako wewe umesema umepoteza.
Ndio.
Sasa ndio nimemkuta nayo yeye na njiani sasa hivi anayo.
Umemkutana wewe? Wewe una matatizo. Yaani simu anunulie yeye, afu leo hii. Bwana mbona unanichanganya?
Kuchanganya nini sasa?
Sasa utakutana nayo vipi yeye wakati mimi simu nilioibiwa na nimeibiwa na mtu mwingine? Mbona mimi sikuelewi unaletea mapicha picha hapa.
Kukukaba nani? Kakukaba nani kwani? Kakukaba nani? Wewe kakukaba nani?
Aloniibia mimi kijana, unasemaje bebi wangu leo mimi kaichukua simu, kachukuaje?
Kuchukua simu nani wewe umesema?
Aliochukua simu bwana sio yeye, na wewe usinichanganye bwana.
Kuchanganya sawa sawa ndio. Sasa huyo alokukaba wewe yupoje bwana?
Wewe kijana aliniibia mimi mweusi, mrefu kidogo na akasokota sokota hivyo vinini, sijui videli, sijui vinini.
Ndio. Mrefu kidogo.
Kama hivyo vyako, ila vyako wewe virefu, vya kwake vifupi.
Viso vyake sio virefu sana. Ndio huyo, si ndio muu huyo? Huyo ni muu, yaani muu ni mwanawe na huyo mzee.
Mwanae?
Huyo si mwanawe huyo mzee. Huyo bibi yako umesema? Yaani huyo sawa sawa niko katoa tu mfuko huu hapa kaeka mfuko huu mwingine. Ah, unashangaa, kashangae feri. Shilingi inazama na elea meli. Yaani huyo mzee nikakufanyia tu mambo ya kiuni. Huyo itakuwa akamtuma yeye mwanawe apole hiyo simu. Mimi walai nimemuona huyo mzee njiani, simu ipo huku nyuma si kama ina nani ya blue blue kama hiyo nani nguo yako hivyo.
Ndio.
Huku nyuma imeandikwa si nini ile pale, si ndio?
Ndio hiyo hiyo.
Basi ndo nimemuona naye huyo bebi wako, namuita huyo babu kibabu akina hela naiba madem zetu.
Wewe bwana,
Mapenzi ya vijui vimechoka ile woyo wo ile. Kachukua yeye mwenyewe mzee, nimemuona nayo mimi anatamba nayo.
yaani hapo unazidi kunichanganya.
Kukuchanganya nini sasa?
Yaani simu anunulie mwenyewe afu tena amtume mtu aje nikabe.
Kakununulia mwenyewe. Sasa hela yangu sasa mbona unipi?
Hata mimi nitakupaje hela wakati simu yenyewe sijaipata? Wewe mbona unanichanganya sasa hivi?
Sasa si ulisema mwenyewe mikono mitupu hela yangu hiyo nani?
Bwana subiri hadi nikaangalia hiyo simu nitaipataje afu ndo utajua masuala ya hela.
Basi mimi baadaye nafuata hiyo hela yangu.
Wewe njoo bwana sasa hivi.
Haya sawa, mimi nakuja hapa nafuata hiyo.
Ehe, wasakana waonana. Dunia duara bishosti na haiwezi maliza mzunguko wao bila kuonana. Vipi salamu zangu umezipata?
Sikia wewe mvaa vijola vya mkopo. Na mambo ya msingi sana ya kufanya. Unanielewa wewe? Hebu pisha njia.
Unachukulia poa eh? Wakati umezuia miamala yangu kusoma, leo tunamalizana. La sivyo jitoe kwenye ligi.
Sikia. Wewe ndo kapu tu. Mimi hazi yangu ligi kuu, bishosi. Unajua wapi? Hispania ya ngoma hiyo. Kitu kingine nini? Mimi mwenzio hadhi yangu. Ronaldo, Messi. Siongeage na wamchangani hata siku moja kama wewe. Unajua nini? Dawa mwanamke jeuri. Nikumwibia mumewe.
Unasemaje? Hujanisikia ama?
Si wewe dada yako ajitae malaya, anapenda kubeba bwana za watu.
Mimi nawe nani malaya? Mtoto mdogo ndo malaya, mtoto na mtoto mdogo
Oya, sikizeni basi.
Msaada mwanamke dada upo.
Oya, sikia wanangu. Nitangulieni, mimi namrudisha sister kitaa.
Waone kwanza. Ndio maana familia yote haieleweki. Kaka kibaka, dada kahaba.
Nitakuzingua wewe. Nitakuzingua.
Toe macho hayo. Toe macho hayo. Nyo. Kanywea.
Hey, mimi sio kinisukuma nitaenda. Mimi kisiku kijikwaa natoka donda.
Wiji baya.
Mwangalie kwanza.
Alafu yule kaka ndo aliniibia pochi yangu yule. Kweli? Kweli hata sijamfananisha ndo yule yule. Unajua nini? Wale dawa yao kuwafunga wale.
Karibu. Karibia.
Tusaidie nini?
Mwenyekiti, mimi nileta mashtaka. Nimeporwa simu yangu.
Kwa simu dada ilikuwa maeneo gani?
Nimeporwa simu huko chini, lakini inaonekana ile simu kama vile imekuwa issue, sababu ile simu imenunuliwa na baba kisha shakala kwa mtoto.
Yaani baba tena atengeneza dili na mwanae kwa ajili ya kupoa wewe, ilikuwaje? Yaani wewe baba yako uko naye mpaka inafikia hatua atengeneza dili.
Yule baba mimi na mahusiano naye, lakini yule mtoto mwanzo nilikuwa simjui kama ni mtoto wake.
Yeah.
Kwa alivyonipola simu ndio nimejua.
Kwa hiyo aliyekupoa ni mwanao, tuseme hivyo, si ndio?
Ndio.
Haina shida. Nitakuandikia hapa. Tutamuita. Akishauitika wito tutazungumza, tutajua tunamsaidia. Anaitwa nani?
MSELA BABU.
MSELA BABU. Wenu bwana anaitwa nani?
Kule kwa mzee Kiombo.
Ah, mzee Kiombo ni kule darajani chini. Haina shida, nitakusaidia kwa sababu vitu unakuta kila mtu na huwezi kutafuta matatizo ya mengi mengine. Sasa mimi nikuombe tu tumie muda huu kumfikishia hii barua, alafu kesho saa 4 jitahidi kumsisitizia kesho saa 4 aitikie huo wito, na bahati nzuri wajibu wangu wote utakamilika.
Sawa.
Nakushughulikia vyema dada yangu, usijali.
Sawa, nitashukuru.
Sawa, serikali ipo kwa ajili yenu. Karibuni.
Asante, shikamoo.
Marhaba, marhaba. Ehe.
Mwenyekiti, nimekuja hapa nimeporwa mkoba wangu hapo mtaa kati. Nilikuwa natoka kwenye mihangaiko yangu nikapita hapo nakutana kijana mmoja ana vinywele nywele hivi akanipora mkoba wangu.
Hapo hajampola mkoba tu, kampola na hela.
Ndio mwenyekiti.
Sasa inaonekana wewe unajua.
Nikimwona namjua ndio, lakini simjui jina.
Na hakuwa peke yake, alikuwa na dada yake hivi mmoja anaitwa Leila. Na yule dada mwizi kama nini?
Ndio.
Leila. Sawa. Sasa nitakachokifanya nitaandika barua. Si unajua kwa pale? Hii barua mtaipeleka nyumbani kwao. Wewe unaitwa nani vile?
Naitwa Yusta.
Yusta. Okay. Yusta. Sawa. Naweza kuwasaidia kwa njia hii. Lazima tupate sheria kwanza, alafu baadaye naweza. Sawa. Okay. Unaweza kwenda mpaka kesho. Sawa, siku njema.
Salamu alaikum ustazi.
Salamu alaikum ustaz.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana.
Asante.
Naona leo mmenijia mchana mchana. Mashallah, karibuni. Nilikuwa nataka kutoka kwa nende zangu masjidi, lakini kwa sababu mmefika niwasikilize kidogo. Ehe. Hebu niambie habari za nyumbani wewe uko ulikotoka.
Nyumbani kama nilivyokuambia ustazi. Yaani baba hataki kunielewa. Na shuleni nimefukuzwa kwa sababu naenda na mfuko begi nikimwambia baba hanielewi kabisa, afu unajua kutokana na masuala pale nyumbani tunavyoishi, kwa hiyo inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie ustazi.
Sawa, nimekusikia, lakini nikupe pole kwa yote yaliyotokea. Nachokuomba tu kuwa na subira na mtegemee sana Mwenyezi Mungu. Mimi nimelisikia hilo, nitakwenda kumuona mzazi wako, nitakwenda kuzungumza naye, naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini kingine ninachokuomba ushiriki sana dua. Dua itakupelekea wewe kuombea wazazi wako au familia yako na kila kitu kitakuwa sawa. Unielewa eh? Na nyinyi pia mliomsindikiza mwenzenu inawapasa pia mshiriki dua, sawa eh?
Sawa.
Mimi nitakwenda kumwona baba eh? Haya, asante.
Baby. Oya. Dauda.
Jambo warembo.
Jambo, shikamoo.
Asanteni. Mambo.
Ukipandacho ndicho kivunacho.
Una maana gani?
Dada kahaba, kaka kibaka. Kawapi barua? Waambie usikose kufika serikali za mitaa.
Kuna nini?
Wanagawa pesa. Na wewe ukizihitaji usikose kufika.
Habari ndio hiyo.
Watoto wazuri na maneno machafu. Una kazi na nini?
Mbona kama umenuna?
Nuna. Sasa ninune kwa ajili ya nini? Sasa ndio umeniita hapa. Sijanuna. Niko sawa tu.
Wewe naona kama umeanza kwenda jao ujue.
Yao sawa sawa.
Nipe begi aliyokupa Mungu.
Mimi hajanipa begi, Musi kaniuzia lile begi nimempa hela.
Hizo habari za kuuziana mtajuana nyewe wenyewe. Sawa? Mimi nataka begi. Hizo hela mtadaiana huko.
Yaani simu hiyo, simu ndio simu hiyo.
Ah, unaiangalia hii simu. Hii simu kanipa Leila kama wewe ulivyompa. Hii mupe mupe, sio mupe muluke.
Sasa mupe muruke sawa.
Unaongea nini sasa?
Asi, ushakusikia.
Nakupa siku ya leo tu. Isiishe, nataka begi. Nataka begi nimpe dogo aanze kwenda skuli. Sina mengi.
Una mengi, hajajaliwa uongo.
Oya mwamba. Si unaona nilivyomaliza lile chezo chapu kiuni. Mimi mtoto wa Doxy wewe, usinichukulie poa.
Au sio? Nyula tu fresh yani. Kwa mimi na wewe tumeshamalizana.
Barida.
Au vipi?
Sema nini mwanangu? Ngoja nikupe maujanja.
Si unaona huu mjengo huu?
Inaungaza fresh.
Si unaona na ule usafiri pale?
Kama kawaida nimeungaza.
Kwa taarifa yako, mimi hivi vitu sijanunua kwa pesa ya ulisi. Nimepiga kazi sana bandarini. Nikameki ile mbaya. Mwisho wa siku nikastaafu. Pesa yangu ndo nikanunua gari pamoja na hii nyumba. Umeelewa vizuri hapo eh? Alafu sasa hivi mimi natumbua tu yani, nakula balaa tu yani. Unaona? Yaani mimi mtu wa kutumia tumia tu yani. Nakula pension yangu.
Kwa hiyo
unauliza jibu. Kaza mtoto wa kiume upate chako.
Fresh tu, mimi mwenyewe nakaza vile vile. Kwanza mimi mwenyewe hapa sitaki kuishi wala nini, nataka nizame ndichi yani. Wewe mwenyewe unanisoma ni kitambo yani.
Barida tu, wewe sepa. Na nywele zako hizo. Ah. Nataka kusahau. Sasa yale majanga yako mwanangu, leo ndio jumba bovu lishakuangukia. Shika barua. Sasa kwa taarifa yako, kama umelikoroga huko utalinywa wewe mwenyewe. Unielewa vizuri hapo eh? Mimi sina pesa ya mchezo. Sikutolei zamana baba, sikutolei zamana. Yaani mimi sasa pesa zangu kuonga tu mademu tu ta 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 10, 20, 30 laki. Unielewa vizuri hapo?
Fresh, si unaona umenyonga au sio bwana? Ila mimi nadhani ilichezo same same tu yani.
Nini?
Same same hii.
Nini?
Chukua barua hii au?
Ya nani?
Kuna demu mmoja hivi anaitwa Sauda, sijui Sauda, kwa anaitwa serikali za mtaa huko.
Sauda?
Una matatizo ya kusikia sasa hivi mdingi au?
Sijakusoma.
Sema nini? Bonge la demu mwanangu yani. Yaani liko vizuri kinyama. Mwenyewe nimeshaanza kupiga piga kona nini fresh. Afu demu anaelekea yani kunielewa vizuri yani.
Poa, nimekusoma mwanangu.
Au vipi?
Wewe endelea.
Nyula.
Unajifanya mjanja au sio? Baridi mwanangu.
Mwambia nini? Safi tu.
Kama kaa.
Hiyo hiyo kama kawa.
Au sio?
Kama kawa.
Sema nini mwanangu?
Nini sema?
Wangu kuna msala umetokea au sio bwana? Mwenye begi ananitafuta na maaskari yani. Kama vipi wewe nirudishie nimpelekee mwenyewe.
Begi gani?
Lile begi.
Begi lile si langu lile, wewe si nimekupa hela. Si umeniambia mwenyewe lile begi langu lile mnanio. Begi maaskari vipi sasa wakati wewe umesema lile begi umepewa na mshikaji wako huyo nani wa Masaki?
Acha kujifanya kichwa maji mwanangu. Mimi nimeshakwambia kuna msala au sio bwana? Na kupanga upangiki.
Hakika sasa.
Yaani soma.
Soma.
Sasa likija likikudondokea pila hapa usije ukanishirikisha na mimi au sio bwana?
Niwekea pila nini askari sawa.
Subiria ujio wa defender hapa.
Subiri kwanza, subiri Mungu. Nakuja hapo defend.
Mimi si nishakulengesha wewe. Mimi sio tayari nishalivua yani. Mimi nishasaula kitambo yani.
Sawa kesi ambapo mimi ndo maana mwanzo nilikuwa na sita sita hivyo hivyo begi hiyo kuna nini? Ah. Kwa hiyo basi ngoja nikuchukulie.
Niletee nimpelekee mwenyewe kama vipi.
Ila na begi ile. Na ule ngoja basi naleta.
Fresh.
Ndio hiyo.
Ili hapa begi fresh tu yani.
Hapo fresh sio?
Hapa barida mwana.
Hapo barida. Hela yangu sasa.
Kuhusu hela yako sasa sikia. Kiwa poa nini ngali ngali yani nakushikisha wala usijali wala nini.
Basi ndio sawa kwa sababu askari nao sio watu wazuri. Kweli.
Barida basi kama vipi?
Baridi poa.
Nyura.
Afu jamaa huyu mimi anapenda kweli kunionea huyu. Yaani hela akachukua na begi nayo pia yeye anakuja anachukua. Sasa huyu mwisho wa siku mimi nitakuja nifanye kitu kibaya tu anione mimi nuksi. Huyu dawa yake huyu ni kumpola tu lile begi, niwe na kesi ya kupola begi. Mwisho wa siku pia ni nani tu na kesi ya kununua begi la wizi. Huu ni ujinga, mimi sipendi mambo kama haya. Yeye mwache, ipo siku yake.
Kama ilivyo ada, naona wote mmekuja kwenye ile ahadi yetu, si ndio? Na bahati nzuri kolamu yangu yote imetimia hapa. Sisi ni viongozi wa mtaa huu na wote mnatutambua. Hapa tuko na kesi mbili, sio? Mnaelewa? Kesi ya kwanza ni huyu dada na wewe mzee.
Mimi
Wanakuita MSELA BABU. MSELA BABU eh?
AKA Chui.
Chui. Sasa mzee Chui, Wewe bwana umeshtakiwa na dadangu hapa.
Nani?
Shtaka hilo lilikuja jana ofisini kwangu jioni.
Huyu.
Yes, huyu hapa. Huyu dadangu alikuja na kesi kwamba
Ngoja kwanza mwenyekiti. Mimi sijakuelewa ujue. Yaani mimi nimemwibia simu yule.
Ulimtuma mwanao ili ampole simu kama nilivyoambia jana.
Du.
Lakini pia hao wanao wamewaibia pochi wale wadada wawili. Hao wanao wote wawili hao.
Wewe nimekuibia simu wewe?
Ndio.
Mimi?
Ndio wewe.
Wewe mzee tulia kwanza hapa. Sasa hili ndio lilonifanya nikuite. Hata mjumbe wangu hapa nilimwambia wote wawahi mapema kwa sababu tunabidi tulizungumze. Sasa wewe mzee kwa umri huo kweli tunasema kwa umri huo kweli wewe mzee wa kufanya majambo. Hili ni jambo la kwanza. Lakini pia la pili lililokuja kwenye meza yangu ni hawa wadada wawili. Hawa wanatoka kule kwa mjumbe wa chini kule darajani. Wameporwa kipochi. Lakini kinachonishangaza matukio haya yote yamefanywa na familia moja. Kwa sababu hawa ndio waliowapola. Huyu kaka na dada yake. Hawa ndio waliowapola kipochi hawa.
Mwenyekiti samahani. Yaani mimi
kwa mujibu wa kesi iliyokuja kwenye meza yangu.
Nimemwibia pochi yule.
Ndio.
Mwenyekiti sijamwibia mtu pochi. Wewe mimi nimekuibia pochi lako?
Ndio
Wewe tena ushia hapo unashangaa. Simu. Kama ndio ni leo
Mwenyekiti samahani, jumbe, samahani. Mimi naishangaa sana meza yani. Umetuhusisha hapa familia moja katika hii kesi, wakati hizi kesi zipo tofauti yani.
Yeah.
Yaani mimi sijui nimeiba simu, sijui nimepora simu, sijui huyu sijui wale pochi. Sasa inahusiana nini hii kesi mbili kuleta zote kwa pamoja? Yaani hapa mimi nilitegemea utanita mimi alafu waite hawa, mnachanganya habari.
Tatizo familia yenu yote ndio inashirikiana kwa kutumiwa na hii kesi. Yaani yote mnatumiwa wote familia nzima.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Yule mimi demu wangu yule. Mimi sijamuibia simu. Kwa sababu huyu mimi hapa usema na simu nimenunua mimi mwenyewe.
Wewe simu hujaninunulia, simu nimenunua mimi mwenyewe.
Sasa mtu unawezaje kujitekenya mwenyewe?
Simu nimenunua mwenyewe na risiti hapa mwenyekiti. Kama yeye anaitwa Sauda haya.
Hili siti na jina la kike. Hili siti na jina la kike.
Muulize kama yeye anaitwa Sauda.
Sasa hili si jina tu mimi nimeandika.
Kwa hiyo wewe ni Sauda.
Oya mwenyekiti sikiliza. Tuelewane vizuri. Huyu mimi nimekwambia demu wangu. Kitambo tu.
Kwa hiyo hujamtuma mtoto wako kwenda kuchukua simu.
Huyu? Mimi sijamtuma huyu.
Wewe sikizeni mimi niwachane au sio bwana? Yaani huyu hapo demu huyo mimi namjua kitambo, yani anaruka na mdingi wangu.
Yes.
Na hiyo simu mdingi ndo amenunua nini, mimi nikaona mazabe nini. Afu mdingi akanambia mimi nende nikamkwale.
Wewe mimi sijakwambia Wewe Mwenyekiti, mimi sikiza nikwambia wewe mimi sijamtuma hapo, usinizingue, umesikia dogo.
wewe nimeenda kumwale demu huyo kuchukua simu.
Mimi nishavuruga ujue hapo. Mwanamke mimi kishanivuruga. Wewe malaya wewe.
Wewe malaya nani?
Wewe malaya mimi
Kazi yangu hakuna Wewe mzee wewe.
Hakuna ukali wa maneno.
Sisi bendera hii. Unapokuja hapa utulie. Naelewa. Sisi sio kusema swala lako, kuna masuala mengi tunasubiri tuzungumze. Sio nazungumza lako wewe, sisi kwanza tumalize hili kwanza. Taratibu.
Tunalimalizaje wakati yake itendeki?
Ndio nikwambia.
Sikiliza bwana mjumbe, mwenyekiti sikiliza mimi nakwambia kitu. Sikiliza nikwambia kwanza mimi mmenikera ujue. Wewe kunileta hapa mimi kuja kunizalilisha mimi hapa.
Weka Kesi hapo unaenda jela si tu.
Usiseme kama umepola simu yangu.
Mimi sikubali kesi wala nini. Mimi vipi? Yaani mimi ndio jela. Unaona alikuwa sikiliza nikwambie mwenyekiti na mjumbe. Unaona? Ah, msimu mwenyewe nishakataa ujue hapa.
Kataa wapi hapo nenda kabisa.
Mbona nzuri hapa hata mimi nishakataa ingawa damu yangu. Huyu anadanga sana huyu. Unaona huyu anadanga huyu hapo. Unaona hapo? Huyu hapo huyu anabaka. Unaona si anapola. Sasa huyu akifa yuko ukimwi mimi siziki. Maiti naipelekea site na Nzuri hapo.
Ukimwi kama malaria
Na huyu hapa akikamatwa akienda jela mimi sitoi dhamana. Sababu mimi mwenyewe nishakataa watoto juu ya
Lakini
mzee unajua nini mzee? Wewe kubali kesi hapa. Wewe umenituma mimi nikamkwale simu demu nimeenda nimekwala. Wewe bwana wewe unaenda kesi.
Nataka simu yangu.
Niachie mimi nimalize mzigo wewe Mimi nasema vipi kesi mimi sina imani nayo.
Nataka simu yangu.
Pelekeni mahakamani. Wewe kama hujaridhika, alafu nyewe mwenyewe mnasema.
Kaa chini hapo.
Nasemaje?
Kaa chini.
Heshimu ndio.
Ndio kaa chini.
Sisi tumekaa wewe unasimama unaondoka.
Kwa nini hamwezi kupokea rushwa?
Wewe uko jua.
Hamwezi kupokea rushwa. Tumewachagua mmekaa mnatoka vitambi, alafu mnatuzingua huyu kakupendea. Yaani ninavyoelekea kabisa nyinyi mnamtaka demu wangu yule pale. Mimi nipelekeni kesi mahakamani. Umenisikia vizuri hapo? Na nilikuuliza swali, mwenyekiti ukashindwa kujibu, unakubali? Si nilikuuliza kama unaweza kujitekenya mwenyewe alafu ukacheka mwenyewe, umeshindwa kujibu. Alafu mmeweka kanuni hapa. Yaani serikalini mmeweka kanuni ili mniroge mimi.
Kumbe nyewe wachawi, mimi hamwezi kuniroga. Kwa taarifa yenu tutapambana katika hili. Hamwezi, tunawachagua, mmekaa hapo, vitabu vikubwa, mnaporushwa na mwanamke. Yaani mwanamke anawazidi kote nyinyi.
Hayo makosa.
Alafu wewe
Simu yako umesikia mzee?
mpaka tutakutana Uswahilini.
Nataka simu yangu. Nataka simu yangu.
Tutakutana Uswahilini.
Nataka simu yangu.
Unasemaje?
Unaenda wapi?
Mimi nasepa.
Hapo ofisini hapa.
Mimi nasepa.
Sasa unaenda wapi wewe?
Niache wewe vipi wewe? Sikiza nikwambie mjomba. Leteni defender mje kunikamata. Si mna shida na mimi? Alafu wewe tutakutana Uswahilini.
Ukutane na nani bwana?
Leta defender. Kwa hiyo wewe mwanangu usipindue. Isipokuwa mimi unajua nataka shilingi ngapi?
Ndio.
Mimi nataka 60 hela.
Ah, 60 hela mzee wangu. Sisi tunapata nini hapa?
Wewe si umeona mjengo mwanangu?
Nimeuona tatizo hapo. Si unaona hali yenyewe ilivyokuwa.
Wewe si naongeza 5 mwanangu hapo, kuna ubaya gani?
Mwenye akifika 60 na kwa.
Wewe si unaongeza mwanangu wewe ukasikiza kama akifika hiyo 60 hiyo hiyo. Yaani mimi nitakupeni moja.
Habari yako bro?
Fresh mambo.
Poa. Mzee mbona 60 mara vyumba vizuri. Nakuaje?
Wewe si umeshasikia? Sasa unauliza nini?
Nataka nihakikishie.
Nini?
Afusikia dingi. Yaani katoa hizo unazotaka kuzileta hapa saa hizi. Sawa, tutakuwa tunazinguana. Kwa hiyo nataka uze nyumba sio wanaotuishi wapi?
Ah, unategemea vya bure. Tafuta cha kwako. Hii nyumba ni ya kwangu mimi, hauwezi kunipangia masharti. Na nisikilize basi.
Sio kwako wewe peke yako.
Oya, usinizingue, umenisikia?
Sio na kuzingua.
Pa kuishi yote utajua wewe mwenyewe. Hii nyumba nimejenga mimi, hamjajenga nyinyi.
Sikiliza mzee, sawa. Kumbuka bi mkubwa ana mkono wake hapa unajua.
Nini?
Mchanga bi mkubwa upo hapa. Hii nyumba iuzwi. Bro, sikia. Hapa nyumba iuzwi.
Sikiliza wewe.
Lazima uelewe.
Sikiliza nikwambie, sikiliza.
Sikia. Mimi naongea kweli, sawa? Hii nyumba bi mkubwa kachangia.
Wewe unaongea kweli gani?
Hii nyumba
Wewe usikoroge mimi nitakusema makofi moja.
Ngoja mzee, ngoja.
Anataka kuniharibia biashara huyu.
Ngoja kwanza mzee wangu, ngoja. Ngoja mzee wangu.
Anataka kuniharibia biashara.
Ngoja naomba nisikilize.
Wewe mama kachangia nini?
Naomba nisikilize.
Kachangia nini mama?
Mimi nishaona hapa hamna biashara. Mimi nishaona mazingira hapa hakuna biashara. Sure.
Kachangia nini mama yako wewe?
Mimi naona hakuna biashara.
Biashara hapa ipo mwanangu.
Hakuna biashara.
hapa nyumba iuzwi.
Biashara wewe, nyumba inauzwa, nyumba inauzwa.
Nyumba iuzwi, nyumba iuzwi, nyumba iuzwi.
Sikiza nikwambie, wewe si dalali. Hii biashara hapa ipo. Wewe nenda, nenda niachie mimi.
Afu dingi sikia.
Dingi nani? Dingi wako nani?
Sawa. Si wewe, si wewe.
Unaniharibia mimi, unaniharibia biashara mimi.
Kwa hiyo tunakataana hapa kisanyu. Wewe dingi jambo heshimu unajua.
Wewe unaweza kunirudisha mimi kunipiga? Unaniharibia biashara wewe. Unaniharibia biashara.
Wewe mtue bwana, mtue bwana.
Toa ingia ndani. Nenda ndani.
Ndani wako siingii sasa. Na nyumba iuzwi.
Natoka nakwambia, na usirudi hapa leo.
Narudi. Nyumba ni kubwa hii.
Pumbavu sana wewe. Unaniharibia madili yangu, nyumba bibi mkubwa bibi. Mimi bibi wako sijamuoa, kwa taarifa yako nilikuwa nadanga tu. Umeona vizuri hapo, bibi yako sijamuoa. Tumekutana bado tumechukua na bado kuja hapa. Unaniharibia uone